Hujambo mtazamaji wa Maco TV na karibu. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video kwenye channel hii, kwa majina ni Stefano Mashauri, ni Agriculture Engineer. Leo hii tunakuletea mashine mbili kwa ajili ya kupulizia dawa. Kuna manual knapsack sprayer na power knapsack sprayer. Tunaenda kujifunza faida na hasara ya kila mashine. Na wewe mkulima ambaye unalima, kwa sababu utahitaji kupulizia dawa, ni mashine ipi inayokufaa zaidi kwa matumizi yako? So stick, usiondoke, tuweze kujifunza mashine hizi hapa. So, kama wewe ni mkulima, kwa sababu mazao yatashambuliwa na magonjwa, lazima utapiga dawa. So leo hii tunaenda kuangalia kati ya mashine mbili ambazo unaweza kuzitumia kwenye kupulizia dawa. Kuna manual knapsack sprayer na kuna power knapsack sprayer. Manual knapsack sprayer ni sprayer ambayo unaweka tu maji na unaweka dawa yako, then unatumia kupulizia dawa kutumia mkono. Na pia power knapsack sprayer ni mashine ambayo inatumia mafuta ya petroli wakati unapopulizia dawa. So leo hii tunaenda kuangalia efficiency yake, faida na hasara ya kutumia any of the machine ambayo tunazo hapa. Tukianza na manual knapsack sprayer. Manual knapsack sprayer kwanza inatumia muda mrefu, pia inaweza kubeba capacity ya lita 16 na pia zipo zinaweza kubeba lita capacity ya lita 20, so inategemea na uwezo wako. Pia kwa utahitajika kuwa unaanza kuitumia moja kwa moja. So let's go tuangalie manual knapsack sprayer inavyofanya kazi moja kwa moja. Na hii tunaenda sasa ni power knapsack sprayer. Kama nilivyokuambia inatumia petroli, na kwa hiyo mashine hii inatumia mafuta. Capacity pia ina uwezo wa kubeba lita 16 za dawa, na mashine hii unavyoona unaweza ukapulizia line hata 4 kwa wakati mmoja wakati unavyopigia dawa yako, na una uwezo ukapulizia eneo kubwa sana la shamba lako ambalo unao kwa muda mfupi. Na pia unapozungumzia kwenye upande wa efficiency ni kwamba unapotumia power knapsack sprayer unaona kwamba inapulizia dawa kwa pressure kubwa, kwa almost kila sehemu ya mmea inakuwa touched. So let's go tazame namna power knapsack sprayer inavyofanya kazi. Maji, huenda labda umevutiwa na mashine yoyote ambayo umeiona kwenye video hii na ungehitaji kupata mashine hiyo hapo. So unaweza ukatupigia simu ili tukupatie mashine hii hapo, ama upate msaada wowote kwa maoni, ushauri ama kwa maelezo zaidi ya kiufundi na uweze kujipatia huduma za mashine hii. Na pia kama huja subscribe kwenye channel yetu ya, please subscribe, na pia kama umependa video hii please like. Hii ni Maco TV.